Hapa ni Kigamboni Cheka Avic Town, jirani kabisa na barabara kubwa ya lami ambayo inaelekea Kivukoni. Leo nimekuja kuwatangazia nyumba yenye eneo kubwa ambayo inauzwa kwa bei ya milioni 35. Nyumba yetu ni ile pale, imejengwa kwa mfumo wa vyumba viwili vya kulala, vyote ni master, sebule pamoja na jiko open kitchen. Unaona hili lote ni eneo lake ambalo limesafishwa. Eneo linaanzia hapo kwenye hiyo beacon kama unavyoona, eneo ni hili, naenda mpaka kwenye ile beacon unaiona kule. Eneo linatizama, hii ni barabara, hii ni barabara ya mtaa. Kama unaweza kujionea vizuri zaidi tajiri. Lakini pia nyumba ipo mtaa mmoja mzuri sana, majirani wapo tajiri, majirani wapo na huduma za kijamii pia kama umeme pia zipo. Umeona majirani kama unavyoona, huyu ni jirani. Hapa kuna majirani wengi sana, ila hii miti ndio inayozuia. Sasa hapa nikupeleke nyuma ya eneo ili uweze kujionea vizuri zaidi. Eneo hili lina ukubwa square mita 1400, hati kamili ya wizara. Bei milioni 35 za Kitanzania, pamoja na hii nyumba ya vyumba viwili vya kulala ambavyo vyote ni master, sebule pamoja na jiko open kitchen. Hili lote ni eneo lake ambalo unaona limesafishwa hili. Lote hili tajiri, lote hili eneo lake lote hili. Unaona? Lakini pia maji yapo, umeme upo mita chache. Umeme upo mita chache. Nyumba ina sola kama unavyoona. Nyumba ina sola, lakini nyumba ina aluminium kama unavyoona, ina tiles na ina gypsum. Na hapa na kupeleka mazingira ya upande wa nyuma ili uweze kujionea vizuri zaidi. Unaona nyumba yetu ni hii, haijakreki popote, lakini pia imejengwa kwa standard kwa sababu ilinyanyuliwa. Hili lote ni eneo lake tajiri kama unavyoona, nzia kule eneo lake lote hili, na haya ndiyo mazingira ya upande wa nyuma. Unaona mazingira ya upande wa nyuma, migomba ndio hii unaiona ipo mishoni kabisa humu. Humu ninakotembea ndio mwisho mwa eneo. Nyumba ni ya kisasa ya vyumba viwili, na hapa nakupeleka ndani ya nyumba ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona? Twende ndani ili uweze kujionea. Lakini pia umeme huu hapa. Hapa ni nguzo mbili tu. Umeme huu hapa tajiri, umeme huu hapa. Hapa tunaelekea ndani sasa ili uweze kujionea vizuri zaidi tajiri wangu. Nyumba ni hii, lakini pia nyumba ni mpya. Hapa nimefika barazani, baraza ya mbele. Hapa naingia ndani. Hii hapa ni sebule, na ile hapa ni jiko open kitchen. Tutaingia kwenye chumba kimoja ambacho ni hichi. Hichi hapa ni master bedroom. Umeona master yake hii hapa tajiri. Master hii hapa kama unavyoona. Nyumba ina gypsum, nyumba nzima. Lakini pia sebuleni ndo pana tiles na kile chumba cha kule kina tiles. Kwa hiyo chumba kimoja tu hichi ndo bado hakina tiles, na huu ni mlango wa kutoka upande wa nyuma, na hili ndo jiko open kitchen ambayo nilikuwa nalizungumzia. Nyumba ni ya kisasa kwa wale ambao wanahitaji nyumba, eneo lenye nyumba, basi hapa ni sehemu sahihi kabisa. Wale ambao wanahitaji kufuga, karibuni sana Kigamboni Avic Town, jirani na barabara kubwa ambayo inaelekea Kivukoni. Karibuni na asanteni kwa kunisikiliza.